Nimeshindwa kushika wanaume wote, mic umeshika yeye.
Asante pia. Uchebe, tukazungumzia hili deal na maana gani kwako? Sasa hivi tunakuona tayari umeanza milango mafanikio inazidi kujifungua.
Of course. Mimi niliulizwaga siku moja na mwandishi wa habari kwamba Uchebe, mbona uko kimya? Nikamwambia sasa ndugu yangu niwe kimya, unataka nitoe nyimbo? Umeona bwana? Unataka nitoe nyimbo? Ukimya wangu kuna vitu vinakuja kama hivi, na pia msubiri vitu vyenyewe vinaendelea kuja, na walivyonifuata sikukata tamaa, sababu jambo la kwanza lolote ambalo uje kulifanya kuigiza sio jambo dogo, sababu kuigiza vitu ambavyo unavyopewa sio kuvifanya maskini na Mungu. Lakini nashukuru Mungu nimepata nafasi siku ya kwanza nilifanya vizuri, na mkataba wangu nimeona nimeufuata, wamenizungumzia vizuri, nimeushika vizuri. Umeona bwana, hela ambayo umeunipa inatizi mahitaji yangu, kwa nini nikatae? Uchebe Auto Spare kiingiza huko nako ukiingiza, mtoto wangu anaenda shule.
Ndio.
Yeah.
Kabla ya yote ulikuwa na matamanio ya kuingia katika tasnia hii ama kuna kitu ambacho kilikupusha pakati mpaka ukajiunga na wewe?
Mimi nishawaambiaga watu nafanya kazi yoyote isipokuwa tu sio ya kupinga nchi yangu. Sijawahi kusema eti mimi fundi magari kwa hiyo sitafanya kazi yoyote, hapana. Sijafikia level hiyo.
Labda maneno yataenda kutokea kwamba Uchebe unaingia katika Bongo Movie kwa ajili ya kukutana zaidi na mwanadada Shishi.
Hapana, kwani anaigiza sasa hivi?
Ya, anaigiza bado ni mwigizaji, tunamhesabia Shishi ni kama nembo ya taifa pia.
Okay. Kama si ningenikutana naye nitafanya nini sasa? Inabidi nikutane naye.
Kwa umejipanga kisawa sawa.
Nimejipanga vizuri sana. Nimejipanga vizuri sana.
Twende pia tukazungumzie maneno ya watu, labda wanasema Uchebe sasa hivi sijui dili zinapita hivi na hivi, sijui anafanya tu ili mradi Yesu Baba Levo ambaye tunaona umempa support kubwa sana, lakini anazidi kukuponda siku hadi siku.
Anakuzungumzia mabaya kama Diamond tu, ukimtukana na kuajiri ofisini kwa kama Mwijaku, kama unavyomuona na mkataba pale wa Safbeti. Kwa hiyo mimi anazungumzia mabaya na mimi nafanya kama Nasibu tu. Kampuni yangu ambayo nafanya nao kazi bwana, mhitaji mtu fulani afanye kazi na mimi. Alafu kama tutaongea au tutagombana.
Kwani Uchebe mtu kurudiana na ex wake kuna ubaya?
I know ni mke wa mtu, siwezi kumzungumzia mke wa mtu.
Nimeuliza kiujumla, mtu kurudiana na ex wake kuna ubaya?
Sijazaa naye. Unajua mwanamke uliozaa naye ni rahisi kwa sababu mtoto anashawishi. Lakini show inamwendelea kumheshimu na sijawahi kumtamani eti kuwa kama ex wangu au kurudiana naye. Never in my life. Ndio maana hata nikizungumzaga namtaja kwenye vitu vya kazi tu, sio mahusiano. Yeah.
Uchebe, umehide sana swala la mahusiano kwa upande wako sasa hivi. Iko vipi kwenye upande wa mahusiano mzee wangu? Maana hatuoni kabisa kashikashi.
Mahusiano ndio nakwambia sitaki mambo ya zinaa pia, afu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Natamani kuoa ila kuna vitu vingi na mimi nishawaambiaga nikija kuoa basi sio Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Hapo hapo kwenye kuoa kuna story ambayo ilikuwa inaendelea kuhusisha kwenye mahusiano na Esma Platnumz, na kuna za ndani ambazo zinasema pia Mama Dangote hajataka ili jambo litokee, ndio maana huo mchongo wa wewe kumchukua Esma kama umekufa hivi. Ipo vipi?
No comment.
Wananchi wanataka kujua ndugu yangu.
Wananchi watajua Instagram.
Maana mimi ambazo nimezipata za ndani kabisa ni kwamba ulikuwa na nia kabisa ya kutaka kumwoa Esma.
Esma dadangu namheshimu sana. Na sipendagi kulizungumzaga hili swala rasmi kwa sababu nakuheshimu. Umechoma mafuta yako umekuja kwangu. Esma ni dadangu namheshimu, mama Nasibu ni mama yangu. Kwa hiyo nitavunja mataa kwa kuanza kumtaka dada yangu, japokuwa sijazaliwa naye tumbo moja, lakini namrespect kama dada yangu.
Ulikuwa unadondoka sana dukani kwa Esma, lakini siku hizi hatukuoni.
Hapo yeye nimetoka hapo.
Umefika.
Nimeenda kuvalia hapo hapo.
Mimi naomba nirudi pale pale. Uchebe bwana, mimi narudi pale pale na kazi ya ile ni ndoa. Siku hadi siku atakuja Shishi ataachika. Je, tupo tatu tutarudi tena kambini?
Kuna madada anaomba watu waachane, mimi sipo huko.
Sio watu waachane, lakini kuna
Usije ukasema watu hapo wakaa mimi ni mwashauri achane rudia naye, hapana. Mimi siaombi hayo.
ila kama akiachika sasa, akaja akatokea, tunarudi.
Mimi siombi. Ni haramu iliyoje kumwomba mwenzio kakaa kwenye ndoa mwambie tena achike. Mimi naomba wafe pamoja. Mimi simuone tena.